Kwa sababu wacha Mungu wana sifa mbili, alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na wana imani sahihi, haina ushirikina, ukamwogopa Allah. Ni masharti mawili, ukamwogopa Allah ukajua hili hataki ukaacha, ili anataka ukafanya, wewe ni mcha Mungu tayari. Hakuna zaidi definition zaidi ya hiyo. Allah kawataja alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra, wale wanaotoa wakati wa shida na raha. Kisha akasema walqadhimina alghaidh walafina anin nas. Sifa yao nyingine akataja wanaziwia hasira zao, walafina anin nas, wanawasamehe watu. Subhanallah, wallahi najionea huruma, sijui nani nimemkosa, najionea huruma, sijui nani anafundwa na mimi. Nafungaje Ramadhani yangu kuna mtu ananichukia? Nafungaje Ramadhani yangu kuna mtu atupatani? Ninafungaje Ramadhani yangu kuna mtu ambaye anamnungunikia Mungu huyu Amani Mauba, Mungu nisaidie. Wala afina annas. Huu ndiye wakati uombe dua, Allah fulani alinikosea, lakini wallahi nimemsamehe kwa ajili yako. Usifunge Ramadhani una fundo, usifunge Ramadhani una ugomvi na ndugu yako, usifunge Ramadhani wewe na ndugu yako hampatani. Ramadhani yako itakuwa na mashaka makubwa. Usije ukasema ala Allah, tumwachie Mungu. La, jidhalilishe kwa Allah. Bwana, kweli ulinikosea, lakini wallahi nimekusamehe kutoka moyoni. Ndugu zangu, ni kitu kigumu sana kumsamehe mtu, lakini mwache sheitani apite, mwache sheitani angamie. Jidhalilishe kwa Allah, umwambie nduguye nimekusamehe, acha Ramadhani yangu ikija niwe mweupe. Utafunga Ramadhani ambayo ikimalizika matokeo yake utakuwa mcha Mungu. Ndugu zangu, mcha Mungu ni kuacha maasi na kufanya maamrisho, hakuna zaidi ya hilo. Na wallahi unaliweza. Hakuna yoyote mwenye maasi anaweza akapewa karatasi na kalamu akatuambia anapata nini kwenye maasi, wallahi hayupo. Imam Ibn Qayyim Jawzi anasema siku ya kwanza mtu kulazwa kaburini, ifikirie sana. Unakwenda kulala nyumba haina taa, nyumba ambayo godoro lake ni udongo, mto wake ni udongo, umefunikwa na udongo. Ifikirie siku hiyo sana. Hakuna siku inamsumbua maiti kama siku ya kwanza anaanza kulazwa kaburini, ambayo inasubiri mimi nawe. Jione huruma. Hautakuwa na wapambe, hautakuwa na marafiki, hautakuwa na baba, hautakuwa na kazi, hautakuwa na cheo, utakuwa ni wewe na matendo yako. Unaamua kwa makusudi uende na matendo mabaya, kwa makusudi uende hukusali, kwa makusudi uende umezini, na nafasi ya kutubia ipo. Annasu yubathu bimamatihim, watu watafufuliwa na yale waliokufa nayo. Kwa nini? Yale waliokufa nayo ndio wanasikwa nayo. Yale maasi unayozikwa nayo kaburini, hayo ndiyo utakufuka nayo. Sasa tengeneza Ramadhani hii iwe ni Ramadhani yako mwenyewe. Utasema kweli Ramadhani hii ni Ramadhani ambayo insha Allah Allah amepokea.
Mahasini TV, pata kujua wema wa Uislamu.